Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Naitwa Damu Hussein. Wakati huu tunatazama madege ya kivita ya Marekani ambayo yanatua huko nchini Sweden. Nini na kwa nini Marekani inafanya hivi wakati kukiwa na mvutano kati yake na Urusi iliyokataa nchi hizo kupeleka silaha za kivita, lakini pia kupeleka makombora na ndege za kivita karibia na mipaka yake? Marekani ina lengo gani? Basi endelea kuwa nami ni kujuze juu ya hili. Madege ya kivita ya Marekani yametua nchini Sweden kwa mara ya kwanza katika historia ya sasa kutumika kwenye mazoezi ya kijeshi yatakayofanywa kwa mwaliko wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Sweden iliomba NATO kufanya mazoezi yake ya kijeshi katika ardhi yake. Sweden inaamini kufanyika kwa mazoezi hayo ni sehemu ya kujiokoa ama kuonekana kwamba ina uwezo wa kufanya chochote mbele ya Urusi. Inaonekana kwamba Sweden imekuwa ikiogopa sana kushambuliwa na Urusi na ndio maana iliomba kujiunga na NATO. Madege mawili ya Marekani ya chapa Lancers B-1B yalitumwa katika uwanja wa ndege wa Luleå Kallax kaskazini mwa Sweden mnamo siku ya Jumatatu, na hii ni kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa na jeshi la Sweden. Lakini pia Sweden imesema ni muhimu kuwa na mashirika imara ikiwemo shirikisho la NATO. Msemaji wa jeshi la Sweden Lucy Levin aliwaambia shirika la habari la AFP kwamba wataendesha mazoezi hayo kwa pamoja na kikosi cha wanaanga pamoja na jeshi la nchi kavu pamoja na kikosi maalum chenye uwezo wa kutumia madege hayo. Hata hivyo, haikuelezwa ni kwa muda gani mazoezi hayo yataendelea. Sweden inasema katika wakati huu uliojaa mashaka na wakati ikisubiri kujiunga na jumuiya ya NATO ni muhimu kuwa na washirika imara. Bado Sweden haikupata majibu ya ni lini itaunganishwa katika NATO kutokana na hitilafu zake dhidi ya nchi ya Uturuki pamoja na Hungary. Baadhi ya mataifa kama vile Uturuki na Hungary yameweka vikwazo na kupiga kura ya turufu juu ya Sweden kujiunga na NATO. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wa mambo wanasema kutokana na ukaribu wa Uturuki na Urusi inayopinga kuenea kwa NATO katika eneo la mashariki mwa Ulaya au katika karibia na mipaka yake, ni jambo ambalo litasababisha mvutano kuongezeka na hivyo kuwaza kwamba nchi hiyo ya Sweden isiunganishwe katika NATO. Hata hivyo, bado kuna mashaka kwa watu wa Ulaya pamoja na NATO kwa ujumla juu ya kukubali kwa nchi ya Uturuki chini ya Recep Tayyip Erdogan ambaye ana usahiba na rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, katika kipindi cha hivi karibuni alitoa ruhusa kwa nchi ya Finland kuwa mwanachama wa NATO, na wakati huo nchi zote hizo Finland pamoja na Sweden zimeona njia muhimu ya kuweza kujitetea mbele ya Urusi ni kuwa mwanachama wa NATO, hasa katika kipengele ambacho kinawaeleza kwamba atakaposhambuliwa moja ni sawa na kushambuliwa kwa wanachama wote, na hivyo ili kuhakikisha usalama ni kuwa na uhakika wa kulindwa na NATO iliyokuwa chini ya Wamarekani. Hiyo ndio sababu ya nchi ya Sweden pamoja na Finland kuomba wanachama katika NATO kutokana na hofu kwa Urusi baada ya mashambulizi yake inayofanya huko nchini Ukraine. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio yanayotokea sasa hivi. Tusubiri Urusi itasemaje, ikifahamika kwamba Sweden ni moja kati ya nchi ambazo zinapakana sana na Urusi, na hivyo tuone, je, Urusi itajibu nini? Itapeleka majeshi yake? Itafanya nini? Tuendelee kusubiri na utaweza kufahamu kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kulike, endelea kucomment, lakini pia wewe ambaye bado hujasubscribe unatakiwa kufanya hivyo ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa The Hill TV Tanzania.